Sasa hii siasa venye tunaona inaendelea Kenya, hizi vitu zenye zinafanyika zote ni the cost of Wakikuyu, si watu wengine. Ni nyinyi ndio mlichagua President Ruto, tena mlimpigia kwa vishindo, lakini mkishamchagua hadi akawapea deputy. Huyu deputy sasa ndiye alikuwa anataka kubadilisha serikali ya William Ruto. Eh? Jana uliona venye Kimani Ichung'wah aliongea akiwa Migori 25th, ile maandamano ya 25th ya majenzi ile ilikuwa attempted coup, ile ni anarchy.
Makosa. Makosa.
Gachagua alikuwa anataka kubadilisha nchi na target yake ilikuwa aende achome parliament, achome judiciary na watu waende State House watoe Ruto. Akishakuwa impeached, anaenda kutafuta sympathy kwa watu wao, ati wamuonee huruma. Mi kitu najua na venye siasa inaendelea, venye sasa Gachagua alikuwa nadhani ako na mdomo, saa hii sasa ukweli shaanza kutoka, na venye mambo inaendelea itabidi atashikwa.
Na imekuwa mbaya Gachagua bana. Ushajulikana. Kumbe hata hii maneno ya watu kukidnapiwa ni wewe unajua hii maneno bana.
Hata Mtuse unaona ametoka.
Watu wewe tumekuja kugundua watu si wajinga. Una watu njo watu waseme ati serikali ya Ruto ni mbaya, ya watu wanauliwa. Ukiongelea juu vibaya juu ya Ruto unauliwa, kumbe ni Gachagua. Wacha ujinga bana, watu ni wajanja bana. Watu si wajinga. Style up, wacha ujinga.
And according to the Constitution of Kenya, mambo kama hiyo ikifanyika, hiyo ni treason.
Hiyo si mzuri.
Hiyo ni treason.
Kwa hivyo tunaomba tu serikali ndio hii kitu isijirudie na viongozi wengine wasikue
Unafaa unanyongwa.
Na ikuwe a good example
kama hawa. Let us set a good example.
kwa Gachagua.
Hii mambo iende venye nafaa iende.
Na example ni Gachagua. Serikali ichukue mkono wake. Nasikia serikali iko na mapua refu inanusa mbali.
Gachagua ni mtu ako na ukabila, ako ubinafsi, shareholders, na hizo ni vitu zenye hatutaki.
Ubinafsi.
Sasa hii inafaa tu unite Kenya ikuwe kitu moja, lakini haiwezi kuwa ati juu sasa ya interest hadi unataka kung'oa kiongozi wako kwa power ili ubaki kwa power. Hiyo ni kitu haiwezekani.
Yaani mpaka Gachagua.
Na kama kuna mtu anafanya jina ya Ruto, serikali ya Ruto sasa hii inaharibika, ni huyu tu Rigathi Gachagua.
Bana Gachagua unaweza panga vijana waende waibe mbuzi. Watu waseme hiyo ni plani ya Ruto, kumbe ni plani yako bana Gachagua. Wacha ujinga bana.
Wenye waliiba mbuzi, ndio wenye bado walichoma parliament.
Wewe utarudisha. Na zile mbuzi zote mlikula mko na matraka kwa tumbo nyi wote. Utarudisha.
Hiyo hamta nini.